Samaria Mwema, Safeguarding Officer Jeff ama Pastor Jeff. Today nataka kuongea na the people of the mountain, na this message is dedicated to Wamunyoro, His Excellency Rigathi Geoffrey wa Gachagua. Recently kumekuwa na issues kwa mtandao on basis of the word Tugege. Mniruhusu kwa sababu saa zingine nitaenda, nataka kwenda kuongelesha Riggy G in his mother tongue because I'm conversant with this language. So guys, ni kwa nini watu wanakasirika Rigathi wa Gachagua akiongea kuhusu Tugege? I think for any one of you who may watch this video that does not understand ni kwa nini watu wa mlima ama watu wengine in general walikuwa wanakasirika with Rigathi wa Gachagua's Tugege issue, is kwa sababu Rigathi wa Gachagua was trying to say, akiaddress issues wakati wa kutoa his condolences on the passing on of former Prime Minister Raila Odinga, alisema the reason as to why ODM party has been stable and has been in any government, has worked with the government of the day, even though Raila has never been the president, is because the people that are in that party are solid, formidable people, educated, knowledgeable people. Kuna a lot of lawyers, kuna a lot of teachers, kuna a lot of people with a lot of experience and all that. So hiyo chama iko na strength. So kama ikisemekana kuna kitu ambaye mtu fulani amesema na hiyo mambo inatakana iende kotini, Orengo is there, Millie Odhiambo is there, Babu Owino is there, all these lawyers, Amollo Atieno, wote wako hapo ni malawyers. So hiyo chama iko solid. Kuna watu ambaye wanaelewa law just like that, and they can represent ODM. That is how Baba has been strong. Baba was a strategist. He understood politics like nothing else. And that is why he excelled in every place where he went. That is why he was in every government. He never became president. The best that he ever became was prime minister. But he was in every government. So what Geoffrey Gachagua was saying is that yeye, watu wa mlima wanataka akuwe na Tugege. Tugege means watu ambaye hawajielewi, watu ambaye ni wahohe. So if you want DCP chama to equal, to measure or to be able to stand against other parties like ODM, then he needs to have very good people. I think for me, I agree with him. There is no reason as to why tunafaa kuchagua mtu kwa sababu wewe ni mtoto wa mjane. We are not supposed to give you MP seat because you are orphaned. No, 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 no. Kuna mambo mingi sana tunafanyia orphan. Kuna mambo mingi sana tunaweza kufanyia wale watu ambaye hawajiwezi. Lakini ikifika ni mambo ya kwenda kwa national parliament, we need to send people there who are educated, people who have knowledge, people who will be able to articulate issues, people who are going to raise motions, serious things, ataweza kuarticulate issues of his constituents. Listen, hakuna haja ya kupeleka mtu kwa bunge, mtu ambaye hawezi kuongea Kiswahili ama hawezi kuongea Kizungu, because huko kwa bunge watu wanaongea English or Kiswahili. So if you cannot speak, if you cannot articulate yourself very well in that, what is the point of you going there? It is of no point. So guys, Gachagua was right. Hakuna haja kwenda kwa bunge ama ukuje unataka kuwa MCA and you cannot read. No, kuna mambo mingi sana tunaweza kusaidia naye tukufanyie ukuwe mtu ambaye unaweza kufanya kazi ya mikono. But if kama ni kwa bunge, kwa bunge tunaenda kuarticulate issues, kwa bunge tunaenda kuleta motions, tunaenda kuongea Kiswahili ama Kizungu. You cannot speak both. What are you doing there? So Gachagua was 100% correct. Tigai kumurehera Tugege. Kama haujaenda shule, kama haujasoma, kama hauwezi kuraise any motion, sasa unafanya nini kwa bunge? Si useme tukuwekee biashara ufanye. Si useme upelekwe kwa technical whereby you are going to use your hands. Si useme upelekwe kwa kiwanja ya Olympics, track and field, you go and ukuwe mtu wa mazoezi, ukimbie. Those are things we must be sober people.
Let me speak to Wanjiku now. Wanjiku, let us be sober people. Watu waache kuchaguliwa on what we call emotions or he or she motions. Usiende kuchagua mtu kwa sababu unamsikilia huruma, oh, kwa sababu huyu mtu eti ni yatima achaguliwe. No. But if parliament is not their place, do not send them there. You are looking to fail. Benjamin Franklin alisema, if you fail to plan, you are planning to fail. So hakuna haja ya tupeleke mtu kwa bunge, mtu ambaye hawezi kwenda kufanya anything, and then in the next 1 year you are starting to complain that the person is useless. See, you knew the person was useless before you took them to parliament. So wacha niwapatie example. There is a guy that I love so much. I love this guy. I may not agree with a lot of things that anasemanga na vile huwa anajiexpress mwenyewe, saa zingine sentiment zake ni tofauti, but Nuru Okanga. Nuru Okanga is one guy that mimi napenda kwa sababu he is very vocal and he speaks his mind. But anataka kuwa 2027 MCA aspirant in his constituency kwao nyumbani. So what did he do? He went to school. He appealed for people who are able to support him to go back to school, and he's going to school. Because one qualification of being an MCA is that you must have gone to school. So he's going to school. Kwani unafikiria Nuru Okanga anaenda school kufanya nini? So that he can qualify. Sasa kama wewe you cannot say anything, you cannot speak anything, you cannot articulate anything, you cannot even argue. Kuna watu wengine hata kama hawajasoma, at least they can do a good job. They are born orators. They can articulate issues, they can argue, they can challenge things. Wewe hata unataka eti tukuchague kwa sababu sasa wewe ni orphan. Unataka tukuchague kwa sababu wewe you are able differently. Hatusemi mtu ambaye ni kilema ama mtu ambaye ni orphan ama ni mama mjane ama ni nini hafai kuchaguliwa, but your resume, your qualification must be able to match somebody that needs to go to parliament. Tukikupeleka kwa parliament, tukupeleka for 5 years, uende ukatutetee, uende ukaleta maendeleo kwa constituency. Take a person there that doesn't know what they are doing, and the first thing that they will try to think is about vile mimi nitajitoa kwa mashida mimi mwenyewe, so that hata hiyo miaka ingine 5 wakikataa kunipatia, nitakuwa nimesha okota yangu ya kutosha. That is not what we want to do in the first place. We want to send somebody there that can be held accountable of what. So Wamunyoro was correct. Tigai kumurehera Tugege. Give him people who are learned. Let people who are going to request for MCA positions, MP positions, senators, women rep, governors, be people who are educated, people who have knowledge, people who have understanding of what it takes to do in those houses. The lower house and the upper house, both the national parliament and the Senate needs to have people who are able to discuss issues, articulate themselves. Not mtu ataenda hapo. No. So on this one, Riggy G Wamunyoro was 100% correct. Na sio mtu alikuwa anatukana, sio watu wa mlima, sio wa Kikuyu alikuwa anatukana. Kwa hivyo kama wewe ulicatch feelings, drop your feelings. Wamunyoro was not trying to be rude. He was correct. Tugege ni tuikare kuria turi, we can support them differently. Mambo ya parliament wachana na, it's not for you.